Anayefanya kazi ya REA kwenye mkoa wa Rukwa anasuasua, na akaniambia kwa niaba ya wenzake, anasikia kuwa kuna maeneo mikoa yote wamemaliza. Hapa tuna vijiji 31 bado havijakamilika, lakini akanieleza kuwa mkandarasi anatokea leo, baada ya muda anatoweka. Sasa sijui mkandarasi yuko wapi? Yuko hapa mkandarasi wa REA mkoa huu amekula kona. Nilisema jana awepo hapa. Mkurugenzi wa REA yuko wapi? Alafu ameenda wapi? Haya, sawa. Nilimpigia simu mkandarasi nikiwa Katavi kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Nikamwambia hatufurahishwi na namna anavyofanya kazi yake. Kazi hizi, ndugu wana Rukwa, zinaombwa na makampuni mbalimbali, makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Tunaonekana wabaya tunapowabana sana wa nje, lakini wa ndani wakiharibu tunabembelezana. Mkurugenzi wa REA, katibu mkuu, mkandarasi aliniambia itakapofika Agosti 30 atakuwa amemaliza vijiji 31 vya mkoa huu. Kama atakuwa hajamaliza, chukueni hatua za kimkataba. Na mkurugenzi, huu ni mtihani wako wa kwanza. Nataka nione hatua zinachukuliwa. Kule Tanga ilikuwepo kampuni ya Kichina, alisuasua hivi. Niliwaambia tuchukue hatua za kimkataba, amemaliza. Haiwezekani wale wageni wanaokuja hapa tunawabana, halafu wa ndani kwa sababu tu eti wako hapa hapa mjini, wao wanaharibu miradi, wananchi wanalalamika, halafu tunabembelezana. Hapana, atafanya hilo jambo mtu mwingine, sio mimi. Ikifika tarehe 31 kama hajamaliza, tuchukue hatua kwa mujibu wa mkataba, kazi hii ikamilike.